Na Mau? Nasikia niko na slogan mpya na hiyo slogan ni hatari, si ni kweli? Kwa majina Geoffrey Kamau Maina, na kazi ninafanya ninafurahia sana. Gitau kitambo sana, hata before niseme nataka kusema MP, alikuja akaniambia, Mau, tuko na watu ambao wanasaidia Madam Governor, nataka uongeleshe. Na tumekuwa tukipanga kwa muda mrefu sana, ndio kwa maana nikadecide kusimama MP. Na kitu ya kwanza Gitau aliniandikia, aliniambia mkutano ya kwanza lazima ufanye na CHP, of which wanaitwa madaktari wa mashinani. Na mimi kitu nataka sana ni hiyo mashinani. Wale watu hawajiwezi ndio madada zetu, mandugu zetu na mababu zetu, si ni kweli? Na ni watu wetu, na that's why naitwa madaktari mashinani. Mnaenda mnapiga hodi kwa zile nyumba zenye hawana kitu yoyote, hawana mpaka simu, mnawafikia. Na hiyo ndio kitu mimi nataka tufanye kazi pamoja. Sisi wengi wetu hapa kina Fadhili tuko na masimu, tuko na insurance, si ni kweli? Hatuoni sana muhimu, lakini pale chini kila siku mko na kesi tofauti. Kama mtu mmoja anaweza hudumia watu 300 households, hao ni watu wengi sana. Na ndio uchaguliwe kuwa CHP, utajichagua wewe mwenyewe, umechaguliwa na community, si ni kweli? Daktari itokagi na maneno, inatokaga na vitendo. Na venye naweza sema, Fadhili, uliinsist kabisa ulikuwa na Gitau. Ya kwanza ni CHP. Mimi sikubishana na wewe, sababu nilijua kutoka kwa Madam Governor, nikisikia kila occasion lazima waitwe, lazima mkue, hata kama mkunji muliitwa, siwezi bishana, sababu mnajua vitu mingi za hizi maboma zetu, na nashukuru kabisa kwa hiyo, si ni kweli? Nikiangazia kama hasa biashara wote, mume request vitu kidogo kidogo, sana sana hema, si ndio? I think kila ward inahitaji hema. Mbona mmepiga makofi na sijasema kitu? Bwana Chair, I think hawa watu 240 wakiomba kitu, simama nyinyi wote, hamjaombea watu wengine, mmejiombea, si ni kweli? Kwa hii hema, I think kwa uwezo wangu na marafiki zangu nitaweza kupatiana hema 5 na viti kila ward 100 100, hiyo ni 500. Mambo ya short courses, mambo ya short courses ambaye inasema vitu nyingi sana, si ni kweli? Mimi nataka watu wa mashinani ndio tuweze kuwafikia. Nikisema watu wa mashinani, nyinyi ndio mko na elimu yao watu wote wa mashinani. Kila ward, Mungu akisaidia, nataka tukae chini na kina Fadhili tuone ward 5 tutatoa watu wangapi, tutaweza kusaidia watu wangapi, na nataka ikuwe uwazi, si ni kweli? Nataka mtu mwenye hajiwezi ndiye asaidike. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Kama mtu anasaidia, kama mtu ako na uwezo ataparediwa pale mbele, Semekane huyu hapana, si ndio? Na nyinyi ndio mnatusaidia. Asante. So every ward nafikiria tukiwa na fadhili tunapanga kuchukua watoto 400 kwa ward 5. Kuna wengine wanataka kuchukua passport, kuna wengine wanataka kuchukua driving, kuna wengine wanataka kwenda hizo short courses, si kweli? Carpentry nini na hizo vitu zote. Tutaangalia chenye tutafanya kila ward ta make sure mtoto ameenda wapi pale karibu, ndio tusikuwe na gharama ya transport, si ndio? Na kwa hiyo chair, nataka mnisaidie tukisema kila ward watoto ngapi, nataka chair na watu wetu tuende tukague watu wenye tunafaa kusaidiwa, si ni kweli? Kuna msichana amejiomba hapa, caregiver, yuko wapi? Amejiomba. Haya, kuja kidogo tu, si ndio? Kidogo tu, si ndio? Wacha tuone kama nitafungua mlango. Aha. Uko na passport? Nataka nikusaidie vipi? Halo? Halo? Tumsaidie vipi awe wa kwanza kusaidika? Passport. Haya, passport. Naende? Naende?
Lakini acha amepiga kura.
Labda kura yake atanipea kura zingine 20. Si ni kweli? Tusimfungie baraka. Labda hiyo baraka itakuja kwangu na njia nyingi. Si ndio? Monday utapata passport. You have a passport. Yeah? Monday to make sure amepata ameanza passport, na passport ni hapa kwa PC, sio Nairobi. Itaanzia kwa niko na mtu pale kwa passport. Sio kwa serikali. Sio kwa serikali. Ama andamano uongo. Lazima within 1 week atakuwa na passport. After hapo aniambie ni vipi nitaka kumsaidia. Kama kutakuwa na pesa nyingine anataka kwenda mahali yoyote, nitagharamia. Lakini lazima ajitume, si ni kweli? Mambo ya document si mimi nafaa kumpatia, si ndio? Kama kuna country ameona anataka kuenda, kuna nafasi aniambie, tuende naye pale tumsaidie. Kama ni malipo nitafanya nini? Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Monday, Gitau, Monday tunafikiria tumpeleke kwa achukue passport immediately. Sasa tunamaliza. Alafu kama ni caregiver, make sure umepatia nataka kwenda kusaidia.
Mmesikia mimi ni patron wenu? Si mmesikia mimi ni patron wenu? Nikubali ama nikatae? Mtaweza? Nyinyi mtakuwa wangu? Nyinyi wote? Ah, nitawaweza. Nitawaweza, si sawa? Kuna ingine inaitwa health, ya mambo ya health, eh? Fadhili ameguzia kidogo. Leo president amekuwa na watu wa CHP. Na pia hapa Nakuru tukijipanga vizuri. Si tunafaa tumlete? Lazima tukae chini na Madam Susan nimwambie nimetumwa. Au mjanituma? Na lazima watusikize. Sisi ndio tunaingia mashinani kuombea rais, kuombea Susan na pia kuniombea mimi. So kwa hiyo tutaangalia. Kuna program tutaka na nimeambiwa na watu wengi sana mambo ya SHA. Na tuko na watu wengi sana wanataka kukatiwa SHA. Si ni kweli? Sitaki ku overpromise, but nataka tutakuwa na, kama tukisema ni kila ward tukuwe na watu over 70 ama 65 tunaweza wasaidia kwa SHA, ama 7 ama watu 10 10 10 kila ward. Sitakuwa mzuri, lakini nataka iende kwa mtu mwenye inafaa, na nyinyi ndio mnawajua vizuri. Si ni sawa hiyo? So kwa hiyo kila ward, Fadhili, tafuta watu kama 10 10, hao ndio watatusaidia. Sawa hiyo? Kwa hii yenu nilikuwa nataka kuomba kwa Madam Governor. Si ni kweli?
CHP. Enda uverify yetu ishalipwa. Hata siketa anasema wasako hapa. Verify ishalipwa.
So umesikia mshalipiwa tayari? Chair, chair. Wataka kusema kwako.
So habari zenu. Saa hizi kuna link naweka kwa group, weka ID namba yako, uverify uone SHA yako imekuwa imelipwa hadi 2034.
Sema serikali pia inaangalia mambo mengine. Sio ni maendeleo. Na SHA inafanya kazi. Si ni kweli? SHA inafanya mambo ya reflectors, Gitau. Mambo ya reflectors venye umesema na venye ume request afya na Mau. Afya na Mau. Okay. Umesikia hiyo maneno? Watakuwa nazo lini? Sawa. Mambo ya outreach, chair, tutakuwa tukipangana na nitakuwa mstari wa mbele kusaidia penye ninaweza. Si ni sawa hiyo? Na tunapangana before kwa kila kitu tunakuwa sawa. Si ndio? Kama hiyo program ya hiyo ya 3 months, 3 months, 3 quarterly, quarterly, quarterly tunafanya before na make sure tumemaliza. Ni sawa hiyo, Fadhili? Yes. Gumboots. Gumboot ni how much? Gumboot ni how much? Gumboot ni how much? Hello? Gumboot 500. 500. I think leo leo tutanunua leo leo. Sawa? Chair.
Hapa anahitaji gumboot, si ndio? Kila mtu 500 atapata ya gumboot. Naona afya? Naona afya? Afya inafaa ianze na sisi. Hauwezi enda kutibu mgonjwa wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa, si ndio? Yes. Eh? Mambo ya first aid refreshment. Mambo ya first aid refreshment, nataka kuongea na watu wa Red Cross. Sitaahidi, si ni sawa? Kama itawezekana kwa bajeti yangu itafanyika, si ndio? Kama itakuwa ngumu nitaingia level nyingine nifinye mahali, si ni sawa? Lakini sitaahidi, lakini 50% itawezekana, si ndio? Asante. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Mimi nasikia kuna hii moja mnaongojea sana, hii ya welfare. Sasa hii bado 1 year, si kweli? Na I think tuko na tungeipanga, lakini sasa hii tuko na harambee zinafaa kufanya. So mwenye fadhili ameni request, Mungu akisaidia tukipata ushindi, basi ndio tushinda kweli, basi ndio tushinda kweli. Hiyo itakuwa ahadi yangu ya kwanza kuweka, kwa sababu vile mmesema nitaweza kuwapatia pesa kidogo kidogo, si kweli? Kama hiyo itakuwa empowerment ya nyinyi wote na itakuwa changamoto kwa wengi, si ni sawa hiyo? For that one, Mungu akisaidia tupate ushindi, na hiyo ushindi itakuwa yenyu, mtapata basi. Hii mambo ya tago 4, tago 4 sijui ni pesa ngapi? Eh? Tutalipia bado? Sawa, basi tutaongea basi baadaye. Asante sana. Mimi kitu kingine ningeomba sana, nyinyi ndio mnaingia door to door. Mimi kwa unyenyekevu wangu, nyinyi ndio mliniambia nikuje nisimame, si ni kweli? Na si nilisikia? Mimi hii kiti nikipata si yangu, ni yenu. Sitaki kuchukua hiyo, sitaki nipate hiyo kiti nijitajirishe, si ni sawa? Nataka ikue yenu nyinyi wote. Kama ni mambo ya basari, itakuwa fair kwa kila mtu, si ni sawa? Si ni sawa hiyo? So mimi nataka mniombee kura. Nataka kwa hao wazazi wetu wale wenye hawawezi toka kwa nyumba, hao ndio mimi nataka sana sana sana. Mimi naelewa, mimi nilielewa na nimeishi nao na ni wazazi wetu na pale ndio nimezaliwa na ninaelewa umuhimu wenu. Tukikuwa na jina mzuri, tutatembea vizuri na tutapata kura vizuri. Hata kama natukanwa, sitaki tutukanane, si ni kweli? Mwenye anatusupport tashukuru, mwenye hataki kutusupport pia ni wetu tu, dada yetu, ndugu yetu, si ni kwa si sawa? Lakini yote ni ye. Yes. Chair, I think tumeangazia karibu kila kitu na vitu nimepromise ta make sure na fadhili mtazipata hata kama ni within one month, si ni kweli? Vitu kama viti si za kununuliwa, hema si zinatengenezwa, nita make sure within one month itapatikana. Na hizo vitu nimepromise Kusikia vizuri kama nataka kuachia patron. Mtaka kwa patron wenu? Eh? Eh? Ni sawa, nimekubali. So kwa hii safari mimi ndio driver, si kweli? Na niko sure tutapata ushindi. Si ni sawa hiyo? Na ushindi utakuwa yetu. Chair, ningeomba tu kama patron sasa, kama kuna maneno unaniambia before, si ndio? Kama kuna maneno unaniambia before, tunapanga cycle to break down, si ni sawa hiyo? Lakini within one month tumesema mambo ya hema, viti mtakuwa nazo. Sitaki kupromise kile sitaweza. Sawa Fadhili? To make sure mko nazo na msipokee na ziwasaidie. Si ni sawa? Kitu kingine mimi ningeomba sana, nataka msaidie Susan Kihika. Tukiwa naye pale tutakuwa tukiongea lugha moja. Si ni kweli? Nikimwambia pale Manyani kuna issue, anajua ninajua Manyani. Si ndio? Nikimwambia pale Lakeview kuna issue, na hii issue si ya MP, ni yako. Si ni kweli? Na MCA, unaona? Lakini naingilia kati sababu mkisaidika si nimesaidika, mkipata shida sijapata shida. So tukua kitu kimoja, mimi naomba tu tutembee na Madam Susan Kihika, ikiwezekana pia rais wetu tumpe support ya pao. Mimi pale pale national, hizo siku kidogo nimekaa pale, ninaelewa nafanya nini. Nataka tuvute watu wengine waambie ingieni pale, si kweli? Fuata hii barabara, sababu ninaijua sasa sisikii. Na mimi nataka Nakuru East iwe mfano mzuri kwa wengine, si ni sawa? Nasikia wengine wako na ukabila hapa wanasema sijui mkataka kuwachagua watawapiga, sijui watawafukuza. Mwende wapi? Mwende wapi? Hapo kwetu ndio mashamba, si ni kweli? Hakuna pa sisi tunaenda. Waambie wakitaka kutua tulie wapi? Watulie wapi? Lakini serikali itakubali kushinda kweli? Itakubali kukumiza watu wake kweli? Waambie wenye wanaongea wajue wanaongea nini. Hatuko opposition, hatuko, tuko wa serikali, si ni sawa? Tuko